Na baada ya mtazamaji ya mapumziko hayo mafupi, tumerejea tena katika kipindi cha nyimbo za Dominika, ukiwa nami Brother Lay. Wanakwaya ni wale wale wa Mtakatifu Cecilia kutoka parokia ya Mtakatifu Petro na Paulo hapa Kijenge, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Mtazamaji, tulikwisha kuangazia somo la kwanza, wimbo wa mwanzo na Zaburi tukaisikia. Kwa sasa hivi tunakwenda kusikiliza somo la pili. Na kisha baadaye tutaweza kutafakari na kuweza kuelekea katika shangilio. Nimkaribishe basi msomaji wetu wa somo la pili akaweze kutupeleka kwenye somo la pili.
Somo la waraka kwa Waebrania. Wale walifanya makuhani wengi, kwa sababu wazuiliwa na watu wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anaye kuhani wake usiondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa, kwa sababu wao wamjia Mungu kwa yeye. Maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja ya kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine. Kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi zao hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu. Bali hilo neno la kiapo kilichokuja badala ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Neno la Bwana.
Basi mtazamaji, baada ya kusikiliza somo hilo la pili, niwakaribishe tena wanakwaya hawa watuambie shangilio wametuandalia kutoka wapi, shangilio la Dominika hii ya 31 ya mwaka B wa kanisa. Karibu mtuambie shangilio hili lina maneno yapi na linatoka wapi?
Karibuni tusikilize maneno ya shangilio. Mtunzi wake ni Mwalimu Stanislaus Mjohoki. Aleluya, aleluya. Ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu ninyi. Aleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Miksi nzuri hiyo ya shangilio. Ni miksi kwa sababu ni nyimbo mbili lakini zimeblendiwa zikawa vizuri kabisa. Huo ni ubunifu wa hali ya juu kutoka kwa walimu na wanakwaya wa ujumla wa Mtakatifu Cecilia kutoka hapa Kijenge, Arusha. Basi tumepata kusikia shangilio hilo. Ninyi nimewaita rafiki zangu kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa baba yangu nimewaarifu. Basi baada ya hapo mtazamaji, baada ya kusikiliza shangilio, tunakwenda kwenye somo la Injili. Basi nimkaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya kutusomea somo la Injili.
Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi 34. Mmojawapo wa waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Mungu.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Na mtazamaji, somo la Injili hilo kama kawaida tunasikiliza, yani maneno ni yale yale tunayoaswa, lakini sitaki kuzungumza sana kwa sababu tunao wanakwaya wa Mtakatifu Cecilia hapa Kijenge Arusha. Niwakaribishe kwa ajili ya wimbo wa tafakari wa Injili yetu ya siku ya Dominika ya 31 mwaka B wa Kanisa.
Mtazamaji, baada ya kusikiliza wimbo huo mzuri sana wa tafakari ya injili yetu ya siku ya leo, kipindi hewani ni nyimbo za Dominika. Bado upo nami Brother Lay na tupo na wanakwaya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia ya Watakatifu Petro na Paulo hapa Kijenge, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Sasa mtazamaji, tumekwisha kuweza kutafakari wimbo wa mwanzo, tumesikia Zaburi, tumesikia shangilio, tukasikia na wimbo ambao umetutafakarisha kuhusu somo la Injili. Sasa kwa nafasi hii, mimi nakuaga kwa kawaida sina la ziada, kando na kuwaachia wanakwaya sasa wakaweze kutupa burudani, na kama ninavyoarifiwa ni kwamba wametuandalia nyimbo mbili za moto ambazo hizi nyimbo zipo katika albamu zao, na kama utahitaji basi kuzisikiliza kwa ufasaha zaidi, karibu uwasiliane na sisi kwenye namba zetu hizi hapa, na tutakulink na kwaya hii ya hapa Kijenge Arusha, basi ukaweze kusikiliza nyimbo hizi na kuweza kupromoti kazi zao ambazo wamezirekodi. Basi niwakaribishe sasa wanakwaya tukaweze kupata burudani.
Mtazamaji, kimekuwa ni kipindi cha kufana sana kutoka hapa katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, parokia ya Watakatifu Petro na Paulo hapa Kijenge, Arusha. Yaani nikizungumzia Arusha, unajua palivyochangamka. Arusha hii imechangamka kwa Baba Askofu Isaac Amani pamoja na msaidizi wake Askofu Prosper Elimo. Basi mtazamaji, kufikia hapo na kuwa sina la ziada ila kulikunja jamvi la kipindi hiki cha nyimbo za Dominika. Ni washukuru kwa njia ya kipekee wanakwaya wa Mtakatifu Cecilia kutoka hapa parokia ya Watakatifu Petro na Paulo kwa kuweza kutuandalia tafakari na burudani ya nyimbo za Dominika ya 31 ya mwaka B wa kanisa. Kumbuka mtazamaji, na kukaribisha siku zote kuweza shiriki katika kipindi hiki kwa kutuma tu SMS kwenye namba hii hapa, na basi kwa kupitia hayo tunaweza kuinjilisha kwa kupitia nyimbo na wanakwaya wetu hawa wa majimbo mbalimbali, parokia mbalimbali, tunaweza kusikia tafakari kwa njia ya nyimbo ya Dominika husika. Kwa hiyo mtazamaji, kufikia hapo basi tuhitimishe kipindi chetu cha nyimbo za Dominika, Dominika hii ya 31 ya mwaka B wa kanisa. Nikutakie utazamaji mwema wa UMTV na nikutakie ufuatiliaji mwema wa kipindi hiki cha nyimbo za Dominika. Mie siku zote ni Brother Lay, mmoja tu Afrika Mashariki na ya Kati, kipenzi cha wengi, chukizo la wachache. Asante.